Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha tena. Leo ni siku yako maalum upate ujumbe wa Mungu kutoka kwa Prophet wa Mungu. Amina. Prophet of God, nabii wa Mungu Boniface, niko hapa leo nakuletea ujumbe huu ili ufahamu. Amina. Kuna udukuzi unafanyika kwenye akaunti yangu. Kuna mtu anadukua akaunti yangu. Unataka kuchunguza nini? Unachunguza nini eh? Na najua hata mimi nikiamua kufuatilia nitakujua. Ila acha nikuache kama ulivyo, maana unapata tabu sana kunipeleleza. Unatumia laptop ya iPhone kudukua akaunti yangu, kudukua email yangu, kudukua simu yangu. Ninaona unavyohangaika kudukua, huo ni udukuzi. Utapata tabu sana kudukua. Yaani utapata shida sana. Yaani unajisumbua. Umeambiwa mimi ni nani? Mimi ni nani? Nabii wa Mungu. Sawa. Mimi nikitaka kujua wala sihangaiki na hayo mambo ambayo wewe unahangaika nayo. Ambayo unahangaika nayo kudukua, unahangaika kufanya dukuzi. Haina shida. Nikisema na Mungu wangu atanieleza mambo yote. Wala sihitaji kuhangaika na udukuzi, kuhangaika na Google. Wewe endelea kudukua tu. Mwisho wa siku, iko siku nitakuweka hewani, nitakuweka hadharani unayefanya huo udukuzi. Mimi ni prophet of God. Kwa hiyo utajua sasa maana yake kwa Kiswahili maana yake nini. Sijajituma, nimetumwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa hiyo kaa ujue kwamba hakuna siri. Mara mbili umefanya udukuzi mara mbili. Mwezi huu tarehe 6 umefanya na mwezi uliopita na kama miezi miwili nyuma umefanya. Sawa, mara mbili. Endelea nami nitakuweka hadharani baadaye. Ila sasa nataka ujue kwamba nabii wa Mungu na Mungu anafanyaje kazi na nabii wa Mungu. Amina. Leo nataka nizungumzie kwa undani kibiblia ili ujue kwa nini ninapopewa ujumbe wako ninaweka hewani. Sawa. Jumbe ziko nyingi, si za watu wote ambazo zinawekwa hadharani. Amina. Tumeona kuna ujumbe wa Nandy, kuna Gwajima, kuna nani? Wapo tunaona, si ndio? Si ndio? Tunaona namna hiyo. Kwa nini iko hivi? Au Mungu anasemaje? Kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo, mtu anasema mfate mtu fulani umwambie. Nisikilize. Nilipoambiwa kwa habari ya Gwajima amwambie mtu fulani, amwambie. Nilikaa nikisubiri Mungu aseme tena na tena, si ndio? Mungu akasema tena na tena. Lakini mimi niliambiwa nimwambie mtu afikishe ujumbe. Lakini cha kushangaza Mungu anakuja tena ananiambia mimi niseme. Kwa nini? Kwa nini hii ikoje? Twende tuone. Jumbe nyingi Mungu akinipa, sawa, ananiambia sema. Wewe unasema kwamba mfuate muhusika, maana yake wewe unataka kumpangia Mungu. Wewe unataka umpangie Mungu. Mungu anajua mioyo ya watu. Yeye ndo anayechunguza mioyo na viuno. Yeye ndo anayechunguza. Anajua mawazo yetu tunayoyawaza na anayotuwazia yeye. Sawa. Anajua kwamba mtu ukimpa ujumbe itakuwaje. Sawa. Sasa basi, pointi kubwa ya mimi kusema ujumbe kwenye mtandao hapa, Pointi kubwa ambayo nataka nikwambie wewe, labda ulikuwa hujui. Pointi kubwa ya Mungu mimi kusema hapa ni kuwajulisha watu wote kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni nabii wa Mungu ambaye nimetumwa na Mungu kutoka kwake. Ndio pointi namba moja ambayo Mungu amenieleza kwa nini anaruhusu haya yawepo. Ukumbuke aliponituma nitoe ujumbe wako kwa makanisa yote, utafikaje makanisa yote wakati makanisa yameshakuwa ya kipagani? Hawezi kuruhusu kutoa ujumbe wako, ujumbe wa Mungu. Mungu akasema nenda fungua mtandao channel. Na anaponipa habari kwamba usimwambie mtu, sema ili watu wajue kwamba wewe ni mtumishi wangu, ni mimi nimekuita na mimi nimekutuma. Amen. Usishangae, sawa. Muhusika ndo anatakiwa tafakari na Mungu na umtafute Mungu. Kama huwezi kunitafuta mimi kwa kunidharau, basi mtafute Mungu huyo, umuulize, nimesikia ujumbe kutoka kwa mtumishi wako. Hapo hapo Mungu atakujibu, hapo hapo Mungu atakujibu. Ukiona hajakujibu basi hujakaa sawa sawa. Rudi tena, omba, omba, kaa vizuri, omba tena siku ya pili, siku ya tatu, Mungu atakujibu. Atakwambia. Sawa. Usipigane na mimi wala kubishana na mimi wala kutukana na mimi. Muulize tu Mungu, atakueleza. Amen. Sasa watu wana mahaba na watu na watumishi wa Mungu kuliko Mungu. Hilo ndio tatizo lililopo. Unampangia Mungu cha kusema. Twende katika Biblia sasa tuone Mungu anafanyaje kazi. Anawatambulishaje watumishi wake wa Mungu katika taifa lote? Lazima kuwe na kitu ambacho Mungu anakifanya. Si muujiza peke yake. Yaani kwamba mimi niombee watu wadondoke mapepo na ndio watu waamini, nchi nzima ndio waamini kwamba hey, prophet huyu kweli prophet anaondoa mapepo. Hiyo sio njia peke yake ya kumzidisha Mungu, kumtambulisha Mungu. Mungu ana njia nyingi sana. Nikafungua kanisa kubwa, nijulikane ni prophet ndio ni mimi mtu wa Mungu. Mungu ana njia nyingi sana. Anakutumia hapo hapo ulipo hivyo hivyo ulivyo. Akaonyesha ukuu wake. Amina. Umenielewa? Tunaendelea. Yusufu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na Yusufu alikuwa ni mtu mkubwa sana. Mungu amemweka ni mtu mkubwa sana. Lakini Yusufu atajulikanaje kwamba ni mtu mkubwa? Na Mungu atamuinuaje? Mungu atamuinuaje mbele za watu Yusufu aonekane mtu mkubwa? Amfanye Yusufu awe mrefu kuliko wote, au awe bonge la mtu miraba minne kuliko watu wote? Mungu alichokifanya, akampa ndoto Farao, ng'ombe wanene na ng'ombe wembamba. Ng'ombe huyo anakula ng'ombe mwenzake. Waganga wote wameshindwa kutafsiri. Kuna mtu akaambiwa mtafute mtu mmoja anaitwa Yusufu. Huyu jamaa ni mtaalamu sana. Ndio nakwambia mambo ya rohoni ukienda kutafsiriwa na watu ambao wana uganga na uchawi, watu wasioishi kiroho hawezi kujua wala hawezi kuelewa. Watakueleza kitu tofauti kabisa. Tofauti, wanakupoteza kabisa. Mambo ya kiroho yako wazi kwa mtu wa rohoni ndo anayetambua. Japo yeye hatambuliwi na mtu. Wakorintho 2:14-15 nakwambia. Sawa. Sasa Yusufu akatafsiri ndoto ya Farao. Yusufu, watu wote wameshindwa. Yusufu akitafsiri ndoto ya nani? Ya Farao. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Yusufu akafanywa nini? Akawekwa karibu na Farao, na Farao alitangaza atakaye tafsiri ndoto hii atakuwa wa pili kutoka kwenye ufalme wangu. Haya, ili kazi ya Mungu itendeke na mambo mengine ya Mungu yafanyike. Amen. Tunakuja sasa Danieli.
Sanamu ya Nebukadneza. Nebukadneza kaota ndoto, alafu Mungu akaifuta kichwani kwake. Mungu akafuta ile ndoto kwenye kichwa chake. Hata sikumbuki aliota nini, lakini alifadhaika sana, akapata huzuni na machungu. Tafuta waganga wote na wachawi na wapiga ramli wote, wakashindwa. Alafu Danieli akaenda kutafsiri. Akamwambia kwanza, yani ili kuwaonyesha kwamba huyu ni mtu wa Mungu na ni mkuu, kwamba ni mtu mzito, na ili awekwe kwenye nafasi aliyowekwa kuwatetea wengine. Akamwambia ndoto uliyoota ni hii na hii na hii. Akasema kweli, maana yake ni hii na hii na hii. Amen. Amen. Danieli kutupwa kwenye tundu la sindano, tundu la simba, wakati watu wanakufa, akawa ni mzima, hajafa. Simba anazunguka zunguka. Yaani Mungu alimfanya Danieli naye akawa kama simba. Yaani Danieli naye akawa simba. Kwa simba wakimwona wanaona wanamuona simba mwenzao, kaitwa simba mwenzao. Kwa hiyo anakuwa anazunguka tu. Mfalme akashangaa. Ni kuonesha jinsi gani Mungu wa Danieli ni mkuu. Yaani ile ilifanywa ili mfalme ageuze moyo wake. Akasema kweli Mungu wako ni mkuu, hata mimi nimekubali. Amina. Wanapofanya njama za kuangamiza, Mungu atakuinua na atajua kama Mungu wako ni Mungu anayeishi, kama ilivyokuwa Danieli. Wapo watu wanafanya ila kazini kwako, watu wanafanya ila ofisini kwako, lakini ukisimama na Mungu, wale maadui wote mwisho wa siku watajua kwamba Mungu uliye naye ni Mungu mwenye nguvu, amewashinda na uganga wao na uchawi wao, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye ofisi yako. Amen. Sio lazima muujiza. Mungu ana njia nyingi sana. Usikariri njia moja kila siku nakwambia. Watu wamekariri muujiza. Wanadhani kwamba muujiza ndio utapeleka mbinguni. Muujiza ndio utapeleka mbinguni. Muujiza hakupeleki mbinguni. Kwa sababu shetani naye anafanya muujiza. Ndio maana muujiza hakupeleki mbinguni. Utakusaidia tu kwa matatizo yako, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Kwa hiyo ukipewa muujiza na shetani, maana yake unamtukuza shetani. Kwa shetani anajiita ni Mungu. Ndio maana nakwambia si kila niambia Bwana Bwana ataona ufalme wa Mungu, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali majina yenu yameandikwa mbinguni. Umeona? Mungu anakueleza kabisa, anakwambia wengi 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 watakuja na kuniambia, Bwana tulifanya muujiza kwa jina lako, sema siwatambui nyie. Anasema wengi watakuja mkono wa kushoto na kusema Bwana Bwana tuliondoa pepo, anasema siwajui ninyi. Wengi, hajasema mkono wa kulia wengi. Mkono wa kulia anasema watakuja kulia kwangu, taambia mliobarikiwa na Baba yangu. Hajasema ni kidadi kiasi gani. Kwa hiyo wa kulia ni wengi, lakini kwa wingi wao hawajawazidi wa kushoto. Wa kushoto ni wengi zaidi kuliko wa kulia. Kama tulivyoona kwenye maono ya Baraza la Mungu kuhusu corona, tuliona ndoo ya mkono wa kulia na maji kidogo, watu ni wachache sana, ni robo. Yaani katika dunia nzima watu ambao wataokolewa na Mungu wataiona mbingu ni robo. Ni robo. Lakini nakwambia wengi, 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 nakwambia wengi. Lakini robo hiyo ni nyingi, sio kwamba robo hiyo ni robo kidogo, ni robo kubwa. Tukisema robo inaweza kawa ni robo ya bilioni. Kutoka kwenye matilioni. Amen. Kwa hiyo ndi hayo, umeona namna ambavyo Mungu anafanya kazi na watumishi wake. Anatumia njia hii, wewe nitakuinua kupitia njia hii. Wewe nitakuinua kupitia njia hii. Wewe nitakuinua kupitia muujiza huu, kupitia jambo hili. Na niseme tu jambo moja. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Mungu anafanya kazi namna hiyo na watu kwa njia nyingi, kwa njia hizo. Amen.
Sio kwa muujiza peke yake. Lakini watu wapo wanaponywa, wanaombewa hivyo. Sawa. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwa yote. Najua huo ujumbe ambao nimekupa kukufungua wewe ambaye unadhani labda kwamba mtu hana akili au hajui anachokifanya. Ni njia za Mungu hazichunguziki. Ndio maana hata ukimfuata sana Mungu, ukamsikiliza Mungu kwa kila jambo, wanadamu watakuona ni kichaa, huna akili, umechanganyikiwa. Ndivyo ilivyo. Hata ukaniona ni kichaa kwa habari hizo ambazo nakueleza. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia, endelea kuwa pamoja nasi.